Sofia.
Niache Baraka.
Lakini Sofia, mbona mimi sina makosa na sielewi chochote?
Unamjua yule mtu ni nani?
Yule pale ni dalali, nilikuwa nimemwagiza anitafutie chumba.
Dalali, si ndio? Ulikuwa umwagiza kutafutia chumba. Muongo! Wewe ni muongo, Baraka. Nimeshagundua sasa. Kumbe wewe na yule mtu mlikuwa lenu ni moja. Mnanipangia njama, si ndio?
Mbona sikuelewi unachokiongea? Mbona mimi sielewi chochote, Sofia?
Yeye pia alikuja kwangu akiwa na maneno mazuri kama yako. Anataka kunisaidia. Lakini mwisho wa siku ameenda kunibaka.
Sofia, relax.
Kama mmeyapanga hayo, basi ni bora nikuvulie nguo hapa hadharani unibake, Baraka.
Sophie, mimi sio mbakaji. Sophie, mimi nahitaji nikusaidie.
Msaada gani, Baraka? Msaada gani unazungumzia wewe? Unanisaidia nini hapa mimi? Nimechoka. Kwani mnanifanyia hivi mimi?
Hapana Sophie. Mimi niamini kuwa kwamba mimi ni mtu mwema. Haitotokea hata siku moja mimi nikadiriki kufanya ujinga kama huo. Na huyo mtu nitakuonyeshea, nitamleta mbele zako na atatubu dhambi aliyoifanya kwako. Naomba niamini, Sophie.
Nyinyi binadamu wote ni wabaya. Natamani kama nichimbe shimo nitumbukie ndani nisionekane. Nimewakosea nini mimi? Kosa langu liko wapi, Baraka? Nimechoka na hii dunia, matatizo kwangu hayaishi.
Sophie, hebu naomba unielewe basi. Sophie, mimi siwezi kufanya kitu chochote. Naomba unielewe.
Baraka, nimeshakwambia sitaki. Sitaki, Baraka, sitaki, naomba uniache peke yangu.
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Mm. Dunia, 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 oh dunia, umenitenga dunia, dunia, oh dunia, oh dunia, umenitenga dunia, oh dunia, oh dunia, oh dunia, umenitenga dunia wewe. Mm, mm, mm. Mina baki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni, na baki na lalama tu, hata ndugu nao hawataki hata.
Vipi shoga yangu, mbona angai angai?
Shoga yangu, umeona huu mguu? Unaenda huko kumtafuta fundi.
He, fundi?
Ndio.
Fundi wapi shoga yangu? Wewe umenipigia simu jana umesema umeenda umepata fundi wewe.
Pata fundi? Fundi kiroba.
Kiroba kivipi?
Gili. Halo? Gili, niwaishie basi hivyo vifaa bana. Ah, sawa sawa. Jamani, Mungu kaumba. Hivi mtoto alizaliwa saa 12 asubuhi ni wewe?
Mshenzi, eh? Nimekuja kuoga kumbe unakuja kunichungulia. Eh?
Aha, Jessica, wewe hujaelewa. Hapo ilikuwa ni katika migration of the United Interpol about me to the gate.
Koma! Malaya mchafu wewe. Hivi wewe, mimi nipo nimekuja kuoga kumbe unakuja kunichungulia? Eh? Ndio ufundi upo huku?
Sasa Jessica, hujaelewa. Sawa, shoti inaweza kuwa sehemu yoyote. Shoti inaweza kuwa jikoni, kwenye mti, bafuni, chooni, kokote. Kwa mimi nikuja kuangalia shoti humu ndani, pengine shoti imeanzia humu Jessica.
Wewe kumbe malaya eh? Wewe mshenzi eh? Kwa huku chooni ndo kuna shoti? Wewe ni fundi, fundi malaya tu. Naomba utoke.
Sawa, basi njoo
Na wewe usinishike mchafu mkubwa wewe. Naomba utoke.
Njoo tuangalie shoti ndani.
Toka! Naomba utoke.
Sawa.
Kumbe wewe malaya mchafu mkubwa wewe. Alafu unajiita fundi. Kuna mafundi kama wewe. Uko ulikotoka kukufunza eh? Yes.
Pole sana shoga yangu. Pole sana maana haya ni majanga sio kitoto.
Asante shoga yangu. Sasa nitafanyaje? Inabidi tena nimpate niende tu huko nikatafute mfundi mwingine.
Hamna shoga yangu, mimi cha kusaidia ninacho. Maana kwetu si nilikwambia alikuja fundi wangu huyo. Shoga yangu, wewe usiwazi, fundi yupo. Fundi yupo.
Kweli?
Yupo. Ninapokuambia yani ile taa yangu kule juu, unaonaga ilikuwa inapiga piga shoti, ikija maana wake nazima. Shoga yangu, huyo fundi kiboko. Kanitengenezea nakwambia mambo bubad ninapokuambia.
Yupo yangu.
Yupo.
Nitashukuru sana kwa maana na miezi hiyo miwili humu ndani umeme hauwaki. Yaani utakuwa umenisaidia sana.
Pole, ila pole kwa majanga shoga yangu maana umejua kunifurahisha.
Haya basi poa.
Haya mimi nitamwambia, yani nitamwambia mume wangu anipe hizo namba. Nitamfanyia mpango.
Basi utanitumia.
Haya poa.
Sawa.
Haya mimi naenda. Ila tuongozane, si uko unaenda huko na wewe?
Labda nikutoe tu.
Wewe naye. Haya nisindikize.
Mama, aliponifikisha Baraka panatosha.
Kwa nini tena Dina?
Unajua mama, Baraka kanidharau sana. Hivi just imagine kaniletea mwanamke tena mjamzito.
Mwanamke mjamzito?
Ndio.
Ina maana Baraka kamtoa mwanamke hapa akamleta kwako? Yaani Baraka anielewi, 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 anielewi na asikii. Yaani yule sijui kijana wa design gani. Huyo mwanamke alimleta hadi hapa. Nikamdililisa naye. Kwa hiyo kaona huku nimemdililisa kama kumleta na kwako.
Kwa alifika hapa. Hivi mama, Baraka kwani ananichukuliaje? Eh? Mimi najitahidi kuonyesha upendo wangu wa dhati, namuonyesha upendo ambao sijawahi kumuonyesha hata mamangu mzazi, namuonyesha yeye. Hivi mama, Baraka mbona ananifanyia makusudi?
Dina, kuwa mvumilivu. Mimi niko sambamba na wewe. Huyo mwanamke wake atajua kumpeleka wapi. Mimi simjui, simtambui. Katika mahusiano yake ya wanawake zake na kujua ni wewe tu. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mimi nitazidi kuongea naye kama mimi ni mama yake. Nimemlea kuanzia alivyoachwa mpaka alipofikia. Asiponielewa atamtafuta mama yake mwingine.
Mama, siwezi. Yaani najitahidi lakini naenda kabisa naona naelekea kabisa kufeli. Haki ya Mungu mama.
Nimekwambia hivi, nisikilize mimi. Mimi sina mama yake na Baraka. Nisikilize mimi. Yaani makosa yake yote yafute. Nisamee mimi. Yeye mkosefu lakini naomba msamaha kwa niaba yake.
Sawa mama, nakuelewa.
Yaani usilie. Umesikia mwanangu? Usilie. Katika mahusiano kunakuwa na mapito. Usinione hapa mamako nilipo. Nimepitia mengi.
Nimevumilia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa nawe ninachokuomba vumilia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nashukuru kusikia.
Kwenda kunena na ninyi leo na kwenda kuwafungua njia pekee ya kwenda mbinguni. Njia pekee ya kwenda mbinguni ni kutoa sadaka. Tunakwenda kutoa sadaka. Njooni ninyi nyote mtoe sadaka, kwani kutoa sadaka ndiyo njia pekee ya kwenda kukutana na Yesu Kristo na kufumbua wewe mwana wa Mungu unanisikiliza maeneo haya. Njoo utoe sadaka. Sadaka ndiyo kitu pekee cha kukukutanisha na Mwenyezi Mungu na kufumbua tena. Njoo toa sadaka. Njoo kwangu Pastor Isaya, njoo kwangu Pastor Isaya utoe sadaka. Sadaka ndiyo njia pekee ya kukupeleka mbinguni. Sadaka ndiyo njia pekee ya kwenda kukutana na Yesu. Sadaka ndiyo njia pekee ya kwenda kuoshwa maji na Yesu. Sadaka ndiyo njia pekee ya kwenda kunawa chakula, kula chakula na Yesu. Wekeza kwangu sadaka utazikuta mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe ba mchungaji.
Milele amina. Ujambo binti yangu?
Jambo.
Oh, haleluya. Na mimi Bwana amenionyesha kwamba wewe binti leo, jioni ya leo Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Na ndio maana Mungu amekuleta hapa utoe sadaka.
Amina. Amina ba mchungaji.
Oh, haleluya. Alipo Yesu yote anawezekana. Ah, binti. Samahani binti yangu. Umetoa shilingi 500?
Ba mchungaji, hicho ndo nilichojaliwa leo.
Yaani wewe unataka kuniambia umejaliwa 500?
Kwani kuna tatizo?
Sasa binti, cha kwanza unatakiwa utambue kwamba unazungumza na pasta mwenye upako, pasta wa Mungu. Leo hii mimi unanionyesha shilingi sio elfu ngapi hizo, unazirudisha, unarudisha, unachukua 500 kweli? 500?
Kwani kwenye maandiko kuna sehemu kumeandikwa kwamba kutoa sadaka 500, 200 haparuhusiwi? Au kama sadaka yangu ni ndogo basi acha nichukue tu niende nayo.
Yaani wewe unachokifanya unamtamanisha Mungu, si ndio? Yaani unatoa hela nyingi, unarudisha, unatoa 500. Unacheza na Mungu.
Hapana ba mchungaji.
Sikia. Leta hizo hela, chukua hii 500, afu rudisha hizo hela nyingi ili Mungu akubariki zaidi.
Unajua ni ba mchungaji, hii hela ambayo niko nayo kwenye pochi ni hela mimi kula na nauli. Hiyo ndio hela ambayo nimejaliwa mimi kutoa sadaka. Lakini kama utaona ni ndogo na haifai pia naweza nikachukua nikaondoka nayo.
Kwa wewe hiyo hela unatoa utoi? Wewe sadaka si ufanye hii, hiyo hapo unipe.
Ba mchungaji, naomba tuelewane hapo. Mimi sina hela nyingine ya kuzidi 500. Tena hapo penyewe ina maana nimetoa kwa moyo wangu wote. Kwa sababu maandiko anasema toa kile ulichokuwa nacho. Mimi naamini kwamba imani ya mtu ni vile ambavyo ametoa sadaka yake kwa imani na kwa moyo wote kwa kumpendeza Mungu. Na sidhani kama kutoa mamilioni ya hela ndio kunasaidia kwamba Mungu anaweza akaona.
Kwa wewe yani twende kwenye point. Wewe hiyo hela unatoa utoi? Maana wewe unacheza na kazi za watu. Yaani mimi nimekaa jua lote hili, afu unakuja unanipa 500 kweli? Unatoa hiyo hela utoi?
Ba mchungaji, mbona kama sikuelewi?
Ajibu swali, unatoa utoi?
Mimi siwezi kutoa kwa sababu mimi hii hela nilikopo nayo ndio hela ambayo sina kingine cha kuni. Naomba tu tuelewane kwa sababu sina hela nyingine ya kusema labda naweza nikaongeza hapo zaidi ya kusema kwamba nipunguze labda nichukue 500 niweke 200. Lakini sina hela nyingine.
Kwa nataka kuchukua na hii 500. Nikuokotee mawe. Kwa nyinyi ndio wale watu ambao mnalimbikiza mali, si ndio?
Ba mchungaji, mimi naomba tu niende nikuache ili tumwepushe shetani kwa sababu mimi sioni faida ya haya yote. Kama sadaka nimetoa kwa moyo wangu wote, lakini mwenzangu unaona huoni. Acha tu mimi niende.
Sawa. Basi mjanja.
Mchungaji, mpaka huku.
Ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 4 inasema Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Yesu alifunga siku 40 bila kula na hatimaye akapata njaa. Unajua maana yake? Maana yake wewe ni ibilisi uliyenikuta mimi pale na ubili ukanitamanisha hela, na mimi nimepatwa njaa, na ndio maana nimekutenga huku kukuambia kwamba nahitaji kula, kwa maana nahitaji hizo pesa.
Lakini mchungaji, si nimeshakwambia kwamba mimi hela nilokopo nayo ya sadaka ndio ile ambayo nimekupatia, na hii iliyobakia ni kwa ajili ya nauli na watoto zangu waende wakapate riziki. Sina hela nyingine ya mimi kukupatia wewe mchungaji.
Hivyo unajielewa wewe? Wewe una akili timamu wewe? Yaani mimi unitamanishe pesa afu uondoke wewe sijui nani. Wewe ungejua hayo yote, wewe ungetoa tu 500 uondoke. Kwa nini umetoa zile nyingine sijui na nini na nini? Sasa sikia nikwambie kitu ambacho ukijui mwanangu, zile pesa zote mimi nishazipigia hesabu. Yaani wewe wakati unazihesabu mimi kwa ajili hizo zangu nishapigia hesabu pale, wewe yeye nakula, hii hapo buku nanunua vocha, hii hapo nafanyia kitu, kila kitu kishamaliza. Leta hiyo pesa.
Hebu mchungaji, kosa langu mimi kutoa ile sadaka au kuna kitu kingine ambacho baba mchungaji kipo na mimi sikijui?
Naona sasa kama tunabishana. Huu uchungaji naomba niuweke pembeni sasa. Naona unataka kunizoea. Unatoa hizo hela utoi?
Mchungaji.
Oya, unatoa hela utoi? Hapo si nite mchungaji, shaka uchungaji pembeni ujue. Takubadilikia. Chapu. Oya, chapu wewe vipi? Oya, takuzingua.
Nakufa.
Okota, okota, okota. Okota, okota.
Huwezi hapa. Mchungaji.
Angalia huko nyuma kama kuna iliyodondoka chapu.
Hamna, ndio hizo hizo.
Kung'uta dela hilo.
Hamna kitu.
Atu tulie, tutakuwa takubamiza. Takubamiza, tulia. Sasa sikia. Hii ya nini?
Ile kwa mdomoni.
Ya mdomoni. Fresh. Ukipata demu naishi naye, si ndio? Kimya. Sikia. Tunaanza kuimba mapambio. Kama hamna kilichotokea, kama hamna kilichotokea. Shanifahamu? Sasa ule wako jichanganya.
Dunia, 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 oh dunia,
Fanya kitu kibaya wewe.
Basi laini.
Laini ya nini? Wewe hauna nida wewe, umri huo hauna nida. Utaenda kulini huko, si utasajili, unajua wewe. Kimya. Tunaanza twende. Haujipambia hata moja. Haya, imba. Alipo Yesu yote.
oh dunia,
Oya, imba.
Yanawezekana.
Ikana alipo Yesu. Twende mdogo mdogo.
oh dunia, umenitenga dunia wewe.
Yanawezekana yote.
Mina baki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni na baki na lalama tu. Hata ndugu nao hawataki hata kuniona, rafiki zangu wamenikimbia, sina msaada kabisa, na baki nalia, hata mapenzi nayo yameni.
Ni bora ungeniambia ulichoniitia kuliko kubaki unanitazama tu. Afu ujue mimi nimekuheshimu sana.
Baraka, kwani siku hizi una mapepo? Hmm? Ni chuki gani hiyo ulikuwa nayo dhidi yangu? Tuache hayo. Najua wewe baba kijacho. Hivi karibuni kabisa utatoka.
Sasa ulifikiria kuhusu mimi?
Upo sahihi kulingana na hisia za ujinga wako. Kwao fikira zako zinakuaminisha kuwa kwamba yule dada ni mpenzi wangu.
Baraka, usione mimi ni mtoto, sawa? Hata ukimleta mtoto darasa la 3 ukamwelezea upumbavu wako, hatakaa kukuamini.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Yule mwanamke anahitaji msaada. Alafu mimi usifikiri kuwa kwamba ni mwanaume ambaye naweza nikasambaza mbegu zangu kila mwanamke nikafanya naye tu mapenzi. Nishabadilika.
We Baraka, unaletea mwanamke mwingine afu naambia eti nahitaji msaada. Hakuona wanaume wengine zaidi, yani zidi yako, eh? Kwa hiyo duniani nzima kuna mwanaume peke yako tu ambaye unahitaji kumsaidia kila mwanamke anayekuja mbele yako. Hivi unanichukuliaje? Au upendo wangu wa dhati ndio wewe umeona silaha kabisa kuniangusha kila siku?
Bina, ni aheri ungenielewa.
Nikuelewe nini Baraka? Hivi wewe nikuelewe kitu gani? Eh? Kwa mwanamke mara kwanza ulikuwa unalelewa, umechezewa ukaachwa, nikakusamehe. Mara pili unaniletea mwanamke mwingine tena mjamzito, na hili pia nilielewe. Hivi unaona mimi sina moyo eh? Nina moyo. Alafu moyo una nyama, una maumivu, una machozi, una uchungu pia. Sijui unanielewa?
Sawa, ila kama kweli unanipenda, umewahi kufikiria kumpenda? Basi hivyo hivyo ulivyokuwa unaamini kuwa kwamba ni mwanamke wangu, basi uliamua tu kumsaidia, ukatoa ule zile hisia ambazo unazipenda. Sasa mimi ameanguka, nimeona mimi sina sehemu ya kuishi, siwezi kuishi naye peke yangu, nikaona nimlete kwako, lakini wewe umeona kuwa kwamba yule mwanamke mimi na mahusiano naye sawa.
Hata uniambie kitu gani sitaweza kukuelewa babangu. Una dada, una mabinti, una ndugu. Wote hao ndugu wanahitaji msaada wa yule dada. Yaani afu sasa ulipokuwa mjinga Baraka, unaamini, yani unafanya nikuamini kwa eti yule sio mwanamke wako.
Sasa nisikilize nikwambie Bi, mimi si mjinga. Mimi of course mpaka sasa hivi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana roho mbaya. Wewe ni una roho mbaya.
Nini?
Tena roho yako mbaya.
Mimi?
Yes. Wewe una roho mbaya. Na sasa naomba nikwambie kitu. Kwenye maisha yangu usije ukafikiria tena kuhusu mimi. Kama umeshindwa kumsaidia yule dada, vipi akija kuwa mamangu? Vipi angekuwa ni dadangu? Kwa nini unashindwa kuwa na chembe chembe za utu? Unaendekeza hisia za kijinga. Ni ujinga tu umekutawala.
Chukulia poa. Yaani mimi nakupenda kwa dhati, afu bado naona mimi mjinga. I swear to God. Nitakuonyesha.
Hey, yeah. Oh, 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 oh,